Baada ya mapinduzi ya Zanzibar na sisi baada ya kupata uhuru, hawa watu walikaa pamoja wakaangalia changamoto wanazokabiliana nazo. Tukiwa na taifa changa kabisa Tanganyika, lakini ukiwa na taifa changa Zanzibar.
Mm.
Wakawaza ni nini wanaweza kufanya kuunganisha nguvu. Waswahili wanasema usalama wa mwenzio ndio usalama wako.
Mm.
Wakaona sasa tuunganishe nguvu. Ndipo katika mjadala wao mwaka 64 mwezi wa 4 tarehe 26 wakawa wamefikia hatima ya kuweza kuungana, kuunganisha nguvu. Lakini ukisoma katika historia ya muungano mwaka 65 waliwaza tutaendeshaje sasa hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakubaliana kuwa na bendera moja na kuwa na tunasema itikadi au ideology moja, lakini waongozwe na sheria au makatiba moja.
Mm.
Ndipo tunaona mwaka 65 sasa 1965 wanatengeneza katiba ya muda. Inaenda hiyo inatumika kwa makubaliano, wanaenda hadi mwaka 77 inatoa katiba ambayo tunaitumia mpaka sasa, imeendelea kurejewa mara kwa mara. Lakini ni wazee hao wawili ambao walianzisha hilo.
Okay.
Sasa mafanikio yake mimi naiona wapi? Ukifuatilia duniani, changamoto nyingi zinaanza na siasa.
Mm.
Na miongoni mwa vitu vinavyoleta maendeleo ni pamoja na siasa safi. Kwa wazee hao walikubaliana kufanya siasa safi. Baadaye wakasema na tufanye chama kimoja. Kwa hiyo ilikuwa ni idea ya watu wawili. Wangeweza kukataa kwamba bwana nitabaki na chama changu na wewe chama chako, tutaungana. Mkishakuwa na chama tofauti, ndio chama wanachama wanaamua hiki au wanaamua hiki, misimamo inatofautiana.
Mm.
Lakini wazee hao walikubaliana kwamba sasa tuwe na chama kimoja. Tunaona Chama cha Mapinduzi kinazaliwa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977. Tunapata Chama cha Mapinduzi. Kwa nini naanza na siasa? Tunasema ukiangalia nchi jirani, changamoto inaanzia kwenye siasa. Sasa tunasema chama cha siasa ni kikundi cha watu wenye itikadi moja, wenye lengo la kushika nini? Dola. Kwa changamoto iko hapo. Msipokuwa na umoja wa kisiasa, hamwezi kufikia umoja wowote. Kwa hiyo viongozi hawa misingi yao imara walioijenga imeenda kutuongoza katika awamu zote hizi sita. Ukibahatika kukutana na wazee, ndugu mwandishi, na ukafuatia historia ya nchi tutoka tukiwa Watanzania milioni 8 kipindi cha uhuru, leo tunaongea almost milioni 60 na 60.
Mm. Mm.
Unaweza ukaona tumeendelea kushikamana kama taifa moja wenye utambuzi duniani kwamba ni nchi yenye amani, umoja na ushirikiano.
Moja.
Hayo yote tunayapata kwa sababu ya waasisi wetu ambao ni wazee wetu. Changamoto iko wapi?
Mm.
Historia inaenda inapotea kwa sababu hapa katikati tuliacha kuhamasisha na kukumbushana haya mambo. Tumshukuru mama na viongozi waliopita kwa muda na nyakati tofauti wamekuwa wakihimiza sasa tuenzi muungano, ndio utambuzi wetu.
Mm.
Serikali iliona sasa swala la muungano lisimamiwe kikamilifu. Ndio maana tunasema mambo yote ya muungano yanaratibiwa chini ya ofisi ya makamu wa rais.
Kabisa.
Kwa sasa tuseme Dr. Philip Isdor Mpango ndio mwenye jukumu hili la kuhakikisha muungano unadumu na unakuwa imara. Sasa nende kwa ufupisho, tumekuwa na mafanikio ya kiuchumi kwa kushirikiana. Tunaona mwanzoni kama mnafuatilia ramani ya Tanganyika ilikuwa na rangi ngapi?
Mm.
Tatu.
Tatu ya nne.
Baada ya kuungana tukafikisha rangi ngapi? Rangi nne sasa, ambao nadhani tuongeza ile ya maji, rangi ya blue, kwamba tuna uchumi utokanao na nini?
Mm. Ya maji bahari.
Na maji, tutashirikiana.
Maji. Mm.
Lakini tutashirikiana huko kwenye madini. Sio umenipata hapo?
Ndio. Mm.
Kwa hiyo hawa wazee walikuwa na vision kubwa sana, ambao hata sasa mpaka leo wote waliofanikiwa kiuchumi ni walioungana na wakaweka nguvu zao pamoja.
Mm. Moja. Mm.
Kwa hiyo na sisi kwa kizazi hiki, hasa sisi vijana, hatuna budi kuenzi muungano. Tunauenzi vipi sasa? Ndio kupitia serikali ya Mama Dr.
Mm.
Samia Suluhu Hassan. Toa maelekezo, jamani, sasa tufanye wiki ya maadhimisho kufahamisha umma na vijana. Sisi tumepata bahati kupita shule, tunaelewa muungano, lakini wapo ambao hawajapita au hawajafanikiwa kuelewa kwa kiwango hicho. Sasa kizazi hiki kinapitia changamoto nyingi na wabaya huwa hawakosekani.
Unaweza kapitia huko tukashangaa sasa tunasambaratika.
Watu wameanza kufariki.
Kwa hiyo katika kudumisha hili, serikali inaelekeza tufanye maadhimisho ya muungano, tuwe na wiki ya kutoa elimu kwa umma, na kama alivyotangulia kusema mkurugenzi na mkuu wangu wa wilaya, lakini pia tuwapate wazee waasisi. Tunaona kama Mzee Ngozi pale anataja na miaka 85 84. Kwa hiyo kabla kama sasa tunaadhimisha miaka 59, maana alikuwa na miaka 25 nyuma. Anaelewa vizuri. Na wamekuwa wakishuhudia hatua kwa hatua. Wao wanaweza kueleza vizuri zaidi. Sisi tunaweza kwa vitabu na maandishi. Wao wanaeleza kwa kuona, wameshuhudia. Kwa na wale watu wetu wa habari wanaendelea kuwahoji, mahojiano yanaendelea ili waendelee kutunza zile kumbukumbu kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Na mimi niseme kama alivyoeleza viongozi wangu, hao wazee wanahojiwa, tumeendelea kupita kwenye maeneo ya mikusanyiko. Jana tulikuwa na baraza la Idi, tumewaeleza vijana wenzetu, tumepita makanisani, lakini ni wiki nzima ya elimu. Kwa hiyo niwaombe na nyinyi wanahabari, hili mlieleze, mlielewe, mlieleze kwa umma, wananchi waelewe muungano na faida zake. Lakini kubwa ni hiyo siasa safi, tumekuwa na uchumi unaendelea kukua na ulinzi.